Ila amesema bismillahir rahmanir rahim,
Bismillah.
liqaulihi sallallahu alayhi wasallam. Hili fundisho linatokana na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, idha akala ahadukum falyadhkur isma Allahi ta'ala, anapokula mmoja wenu chakula basi alitaje jina la Mwenyezi Mungu mtukufu wakati wa kula. Fa in nasiya an yadhkura isma Allahi ta'ala fi awwalihi, na ikiwa kama mlaji atasahau kusema bismillahi mwanzo wa kula kwake chakula, falyaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu, basi atapokumbuka aseme bismillahi awwalahu wa akhirahu. Jambo la pili, an yakhtimahu bihamdillahi ta'ala, ahitimishe kula kwake chakula au kinywaji chake kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Liqauli rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man akala ta'aman, yoyote aliyekula chakula, waqala, na akasema baada ya kumaliza chakula, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Allah.
Yoyote atakayesema maneno hayo, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kumbe hata katika kula chakula kwa mtu atakayeanza na jina la Mwenyezi Mungu na kuhitimisha kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa chakula chake kile na kinywaji chake, inakuwa ni sababu ya kughafiriwa madhambi yake. Jambo la tatu, an yaakula bi thalathati asba'i, mlaji anatakiwa ale kwa kutumia vidole vitatu.
Allahu Akbar.
Usile chakula ukakijaza kiganjani.
Aha.
Kula chakula kwa kutumia vidole vingapi? Vitatu. Tena min yadihi al-yumna, kwa kutumia mkono wa kulia. Wa an yusakhira al-luqmata, na pia mlaji anatakiwa alifanye tonge lake kuwa dogo.
Allahu Akbar.
Wa yujida al-madgha, na atafune chakula chake vizuri akilainishe kabla kumeza. Wa an yaakula mimma yalihi, na mlaji ale sehemu ile iliyomwelekea katika sahani, asishike hapa akashika hapa akashika hapa akashika hapa.
Allahu Akbar.
La min wasati al-qas'a, asile katikati ya sahani au bakuli aliyowekea chakula. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam li Umar ibn Abi Salama, wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema kumwambia Umar ibn Abi Salama, ya ghulam, ewe kijana, samillah, sema bismillahi wakati wa kula chakula, wa kul biyaminika, na ule kwa kutumia mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, na ule sehemu inayokuelekea. Wa qawlihi, na neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, Mungu huwa zinashuka katikati ya chakula.
Allahu Akbar.
Fakulu min hafatihi, basi kuleni kwa kuanzia kando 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 wa nini masahani, na msianze kula katikati ya chakula, mle pembeni mpaka mfike katikati.
Mm.
Wala taakulu min wasatihi, na wala msile katikati ya chakula.
Naam.
Jambo la nne, ayujida almadgha, na atafune chakula chake na kukilainisha. Wa an yalaqa as-sahfata wa asabi'ahu qabla mashiha bilmindil, na alambe sahani lake na vidole vyake kabla ya kufuta kwa kitambaa au tishu.
Allahu Akbar.
Adabu ya kula: ukishakula umemaliza kula, kabla ya kunawa mkono wako au kufuta kwa tishu, na kwanza anza kwa nini? Kulamba vidole na kisha ulambe na nini na sahani ile. Liqauli rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha akala ahadukum ta'ama fala yamsah asabi'ahu hatta yalaqaha au yuliqaha, atakapokula mmoja wenu chakula, fala yamsah asabi'ahu, basi asifute vidole vyake, qabla mashiha bilmindil, kabla anasema fala yamsah asabi'ahu, asifute vidole vyake, hata yalaqaha, mpaka kwanza avilambe, au yuliqa, au ni hii shaka ya rawi kwamba inawezekana neno lilotumika ni yalaqaha au yuliqa, lakini yote kwa maana moja. Waliqauli Jabir radhiallahu anhu, na kwa kauli pia ya Jabir, Mwenyezi Mungu amradhi, anasema inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama amara bil'aqil asabi'i, kuwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama ameamrisha kulambwa vidole, wasahfati, na sahani. Waqala, na akasema, innakum la tadruna fi ayi ta'amikum albaraka, kwa hakika nyinyi katika kula hamwezi kujua ni katika chakula kipi ndani yake ilipo baraka.
Naam. Naam.
Jambo la tano, idha sakata minhu shay'un mimma yaakulu, ikiwa kama kitadondoka chochote miongoni mwa kile chakula anachokula, azala anhu al-adha, anatakiwa aondoshe baada ya tonge lile kudondoka, anatakiwa aondoe ule uchafu ulio kwenye lile tonge na asilitupe. Akishaondoa ile adha, wa akalahu, na ale hilo tonge au chakula au chochote kitakachodondoka.
Allahu Akbar.
Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha saqatat luqmatu ahadikum, litakapodondoka tonge la mmoja wenu, falyakhudha, basi aliokote, waliyumit, na atoe anha al-adha, na atoe ile adha itakayokuwa imelizunguka lile tonge. Kama ni mchanga, toa nini? Mchanga. Waliakulha, na alile baada ya kuondosha adha ile. Wala yadaha lishaitani, na wala asiliache lile tonge au kile chakula chodondoka.